Mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye kwa sasa amejikita kwenye masuala mazima ya ujasiriamali na ana kampuni yake ya mapishi inayofahamika kwa jina la Shishi Food, Shilole amejikuta akichezea matusi kutoka kwa mashabiki zake, baadhi ya mashabiki zake. Hii ni baada ya kushare video ambayo inamuonesha akiwa anatoa maneno ya shukrani, lakini pia kujadili mambo kadhaa kuhusiana na masuala mazima ya kiimani. Na Shilole alikuwa amekanyaga kwenye kanisa la mchekeshaji ambaye sasa hivi pia ni mtumishi wa Mungu anayefahamika kwa jina la Masanja Mkandamizaji, na kanisa lake linaitwa Feel Free Church. Na Shilole alihudhuria pale kwenye maadhimisho ya mwaka mmoja, lakini pia ukiachilia mbali kuhudhuria pale, alipata nafasi ya kuongea maneno mawili matatu, lakini pia aliweza kuprovide swala zima la chakula katika eventi hiyo ya kuadhimisha mwaka mmoja wa kanisa hilo la Feel Free Church la kwake Masanja. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Shilole alikuwa ameposti hiyo video ambayo alikuwa anazungumza na kuandika ujumbe huu hapa: Ukweli ni kwamba tukifuata tunayoaswa na dini zetu, dunia itakuwa salama. Dini zetu kubwa Tanzania zinafanana katika maonyo na mafundisho mengi. Upendo, amani na utu wema kwa ujumla vinafundishwa kanisani na msikitini. Juu ya yote hayo, sisi Tanzania ni wamoja. Dini haziwezi kututenga. Najivunia Utanzania wangu. Nilienda kanisani kwa rafiki yangu Emmanuel, nilipata baraka ya kulisha waumini. Nilipewa nafasi ya kuzungumza na moyo wangu ulibubujika upendo. Mungu akubariki Mkandamizaji na waumini wote wa Feel Free Church. Aulinde umoja wa nchi yetu na dini zetu zitumike kudumisha Utanzania. Maona, huu ndio ulikuwa ujumbe wa Shilole ambao alikuwa ameuandika akiambatanisha na posti hiyo. Sasa mashabiki wamejigawa katika pande mbili. Mashabiki wa Kiislamu wamelaani sana hili ambalo Shilole amelifanya, kusema kwamba kwa nini unakanyaga kanisani, lakini pia kuna watu ambao wamempongeza kwa kile ambacho amekifanya. Nikianza na huyu anaitwa Dr. Ron, yeye ameandika, da, umeongea pointi sana sana, natamani nikupe zawadi kubwa ili kuonyesha kwamba nimefurahi ulichoongea. Da, mimi ndiyo akili yangu siku zote ipo hivyo kwa upande wa dini. Umeelewa? Hiyo ilikuwa ni comment ya kwanza. Lakini mwingine anaitwa Amina Isa akapita ka comment, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine amepita amecomment maneno haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, astaghfirullah astaghfirullah. Dazwena, ni wewe kweli? Narudia tena, ni wewe kweli? Umeelewa? Mwingine amepita amecomment, ameandika hivi, kwa nini mnacheza na dini? Ipende dini yako na kuthamini. Mwingine amepita amecomment, umefanya jambo jema dada yangu Shilole, Mungu akuongoze kwa kila hatua unayoifanya. Hivi hawamuoni spika wa bunge Shishi jamani? Du, huo ndio umoja na kupenda sana dada. Jitu limekaa ina lilai ina lilai, wakati lenyewe ndio filauni la mwisho. Utadhani wanayokatazwa na dini yenyewe wanayashika. Kwendeni huko. Ukishajua kwamba Mungu wetu ni mmoja, huna shida ya kuchagua. Mwingine akapita aka comment pia, nyie mnaojikuta mna comment ina lilai, sijui mbona mkichangiwa hela za kujenga misikiti yenu hamsemagi hivyo. Acheni unafiki na ubaguzi wa kipuuzi. Yes, Mungu wetu ni mmoja, mkatae mkubali. Haya, team makasiriko na wasubiri. Mwingine akapita ka comment, tatizo hujui dini, hata madrasa ukwenda afu unasema kabisa tumuimbie Mungu. Da, msiba mkubwa huu. Mwingine akapita ka comment, kwa wewe nawe, kwa hiyo na wewe unamkana Muhammad. Mwingine akapita ka comment, ingekuwa dini inaendeshwa na matamanio ya nafsi yako Shilole, ingekuwa ishakufa zamani. Tunatakiwa tuwalishe wasiojiweza na pia hao wapo kwenye ibada zao kwa dini yetu. Vibaya kwenda wanachokiabudu, sio unachokiabudu sema. Wewe upo tu unaangalia pesa kwa kutafuta platform mahali popote na kwa njia yoyote. Mwingine amecomment, laana ya dhulma ishaanza kukutafuna na bado utatembea utupu mwaka huu. Comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na issue hizi. Masomo mashabiki design kama vile wamebato hapa. Wapo ambao wanamtetea Shilole kwamba amefanya vizuri, lakini wengine pia anasema kwamba amefanya vibaya. Mwingine amepita amecomment, good, wewe ni kioo cha jamii, ni jambo jema dini kushirikiana, cause Mungu ni mmoja tunaye mwabudu dini zote na ndiye aliyetuumba sote, haina haja ya kubaguana. Big up official Shilole. Mwingine amecomment, mbona mimi huwa na swali hapa kwa Waarabu na mimi ni Mkristo, nashangaa na hawa ndugu zetu wanaojiona wasafi sana. Dini haipeleki mtu mahali, imani yako kwa Mungu ndiyo mpango mzima. Mkandamizaji amepita amecomment, ubarikiwe sana my sister, asante kwa kuja. Ndio maana kuna Wakristo And anaosaidia msikiti nikiwemo mimi, na kuna Waislamu wanaosaidia makanisa. Achana na wanaongea ongea, yani usisaidie watu msosi kisa wewe ni Muislamu. Vimtu vichoyo utaviona tu. Ni mimi na mimi nakwambia Shishi, ukiendelea na moyo wa upendo hivi utazidi kufanikiwa. Mwingine amepita amecomment, samahani lakini uliishia sura gani madrasa dada? Maana so sad, huo usanii wenu unaweza kuwapeleka siko. Ungeenda kanisani kwa angalau na hata aya au hadithi za kuwaelimisha kufata njia sahihi. Hakuna aliyekamilika chini ya jua. Allah atuongoze sote dada yangu. So ni baadhi tu ya comment za watu kwenye mitandao ya kijamii baada ya Shilole kuweka video hiyo alipokuwa ametembelea kanisa la Masanja Mkandamizaji. Sijui kwako una maoni gani kutokana na comment hizi za wadau, za mashabiki, lakini pia wewe ukiwa kama Muislamu au Mkristo, yes, hata mpagani, kwa kile ambacho amekifanya Shilole ni sahihi au sio sahihi? You can drop your comment hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.
Na Masanja out of kanisa lake, he is my best friend sana. Nikasema leo na mimi nimuonyeshe kitu ambacho Mungu amenibariki, kwa sababu ni rafiki yangu wa dhati. Surprise hii hakuitegemea, mwenyewe anashangaa tu, watu wananiona hapo nje, utaingia kanisani? Nikamwambia ndiyo, why not? Ninaingia kanisani kwa sababu wanaoenda kuabudu pia ni binadamu wenzangu. Hatuchagui dini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, katika kanisa la kaka yangu hapa, Free Church, yani maana yake yani wewe tu, lakini njoo tuimbe na kuabudu, tumpe sifa Mwenyezi Mungu anazotaka. Na Masanja out of kanisa lake, he is my best friend sana. Nikasema leo na mimi nimuonyeshe kitu ambacho Mungu amenibariki, kwa sababu ni rafiki yangu wa dhati. Surprise hii hakuitegemea, mwenyewe anashangaa tu, watu wananiona hapo nje, utaingia kanisani? Nikamwambia ndiyo, why not? Ninaingia kanisani kwa sababu wanaoenda kuabudu pia ni binadamu wenzangu. Hatuchagui dini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, katika kanisa la kaka yangu hapa, Free Church, yani maana yake yani wewe tu, lakini njoo tuimbe na kuabudu, tumpe sifa Mwenyezi Mungu anazotaka.